Mpenzi mtazamaji mpendwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili niweze kukufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja. Ninaomba ukaweze kunifuatilia maana naileta hii kanda chini ya dakika 10. Ningependa kuanza na kuuliza swali. Naomba tu ukaweze kunijibu kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini. Je, Raila Odinga unaamini kwamba aliweza kuwasaliti wa Kenya alipoungana na Rais William Ruto? Niandikie katika sehemu ya maoni ili kujua ni kivipi mnaona nyinyi wenyewe. Je, unaamini Raila Odinga aliweza kuwasaliti wa Kenya wakati aliungana na Rais William Ruto? Niandikie katika sehemu ya maoni. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Aliyekuwa rais wa taifa letu la Kenya wa nne, Uhuru Kenyatta, inadaiwa hajafurahia kuungana kwa Raila Odinga na Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa ombi langu moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Ukitazama kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please, please, ninaomba kiheshima utupe a like katika kanda hii na sambaza kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutia ombi langu, barikiwa na Mungu azidi kufungulia milango ya mibaraka. Karibu tusonge mbele pamoja. Naomba tusikize sauti ya kuthibitisha haya ambayo naenda kuchanganua siku ya leo. Waziri wa Rais William Ruto ambaye anashikilia Wizara ya Mazingira humu nchini, Aden Duale, kuna mazungumzo ameyatumia na kufichua siri kuhusiana na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kutokubali kuungana kwa Raila Odinga na William Ruto. Tusikize Aden Duale.
Ili Wakenya wote, kabila zote, dini zote, eneo wanatoka wakuwe sawa. Hiyo barabara imeanza jana, na mimi naomba Kalonzo Musyoka, ukitaka kushindana na sisi, shindana na sisi 2027, lakini wewe kuja tubadilishe Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta umeretire, kuja tubadilishe Kenya. Wewe Gachagua na hiyo watu yako kona, kujeni tubadilishe Kenya kwanza.
Umesikiza vile Aden Duale ametumia matamshi yake, amesema ya kwamba Kalonzo kuja tubadilishe Kenya, yaani aungane na Raila na William Ruto. Matamshi yake sentensi ya pili amesema ya kwamba Uhuru Kenyatta, hapo sasa ndio naenda kuchanganua zaidi. Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais, kuja tubadilishe Kenya. Naomba niweke ama nirudie hiyo sauti hapo tu, kisha baadaye nirudi niendelee.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta umeretire, kuja tubadilishe Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta umeretire, kuja tubadilishe Kenya.
Umesikiza vile anasema baada ya Raila kuungana na Ruto, Uhuru Kenyatta kuja tubadilishe Kenya. Hapo sasa ndio naenda kuchanganua kwa undani. Hii inamaanisha nini? Huenda Uhuru Kenyatta nadai hafurahii, hakubaliani na kuungana kwa rais wa sasa William Ruto na Raila Odinga. Ombi hili la Aden Duale linamaanisha kwamba baada ya Raila Odinga kutia sahihi ya makubaliano na rais wa sasa, jambo hili huenda halikufurahisha Uhuru Kenyatta. Maana mkutano Uliweza kuandaliwa katika ukumbi wa KICC siku ya Ijumaa. Uhuru angekuwa anaunga mkono, angehudhuria mkutano ule. Ndio maana sasa Duale amefili kwamba Uhuru Kenyatta anastahili kukuja licha ya Ruto kukutana na Uhuru Kenyatta miezi kadhaa iliyopita katika ama nyumbani mwake Ichaweri. So Uhuru Kenyatta nadai kwamba huenda haungi mkono makubaliano ama kuungana kwa Raila Odinga na rais wa sasa, ikalazimisha waziri wa mazingira katika serikali ya Rais William Ruto kumuomba Uhuru Kenyatta aingie kwa makubaliano hayo. Number 2, ombi hili la Duale linamaanisha nini? Number 2, Raila aliweza kumusaliti aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa nini nasema hivyo? Muliona siku mbili kabla ya Raila Odinga na rais kutia sahihi ya makubaliano, inadaiwa kwamba Raila alikutana na Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Kilifi, lakini vile inaonekana huenda kuna kile ambacho walizungumza pamoja kabla ya kutangaza kama ataingia kwa serikali hiyo jana siku ya Ijumaa. Huenda kuna jambo ambalo Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji kutoka kwa Raila Odinga. We have three options. Ni kipi hiki huenda Uhuru alikuwa anadai kutoka kwa Raila Odinga? One, Raila Odinga kutoungana na serikali ya sasa. Wakati walikutana huenda hayo ndio yalizungumzwa. Sisi tunachanganua. Number 2, huenda Uhuru alikuwa anamhitaji Raila kuwania kiti cha urais 2027. Na ikiwa angewania hangeungana na rais. 3, option 3, huenda Uhuru Kenyatta alikuwa amemuomba Raila Odinga aweze kurudi katika mrengo wa upinzani na kuunganisha upinzani kuhakikisha ya kwamba muungano huo unaenda kusupport ama kupendekeza na kumuunga mkono mtu mmoja mwanasiasa ili kupambana na Rais Ruto 2027 kutafuta kiti cha urais. What do you think, mpenzi mtazamaji? Kwa sababu siasa iko na mabadiliko makubwa. Siasa is all about interest. Na interest ya Raila Odinga was confirmed on Friday when he signed an agreement between the current president William Ruto and Raila Odinga. Sina lingine la kuongeza kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya siasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu Omokenya TV, kuna kitu hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na nia ya kubonyeza kengele ni kupokeza notification baada ya kuweka kanda mpya katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please, ninakuomba tu usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Barikiwa, tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen.